Mimi ni mmoja ambaye nimeathiriwa. Watoto, niko na watoto wadogo wameathiriwa, nyumba nimehama, vitu zote zimeharibika kwa nyumba. Lakini nashukuru Red Cross juu nimepata kila kitu, nimefurahia. Nashukuru sana Mungu. Na naombea sana Mungu awabariki zaidi. Juu nafurahi watoto watakula, watoto watafurahia, watalala vizuri, hawatakuliwa na baridi. Sasa nafurahia. Nyumba yangu yote imejaa maji, niko na room tatu yote imejaa maji. Mbuzi, nyumba ya mbuzi imejaa, nyumba ya mbuzi imejaa maji. Niko na kisima, kisima imejaa na maji. Choo pia imejaa na maji. Sasa sina hata mahali ya kulala.
Nyumba zangu zote ambaye kulikuwa na wateja zote maji imeingia, vitu mattresses, vitu kama sahani zilifagiliwa na maji. Na kutoka hapo watoto pia chakula nilikuwa nimeweka kwa store, hiyo chakula imeharibika kabisa. So kulingana na hii msaada naona ya kwamba nitakuwa nimesaidika, watoto kwanza watakuwa wamesaidika kwa sababu wote wako nyumbani na niko na watoto 5 ambayo walikuwa shule.
Hii mvua ingekuwa inanyesha tu kama mvua, haingetukula sisi. So hii maji imetoka mbali sana. So tungepata nini msaada wa serikali, watoe hii maji tu, watoe hii maji kabisa, wapige hii maji, watafute mali hii maji itapenya, ndio hii maji nini itoke, kwa sababu hii maji haingetukula sisi. Before tulikuwa na rain system, lakini haijawahi kutukula kama leo.
The rains have basically affected all sub-counties within Isiolo County, with the hardest hit counties right now being Garbatulla because of Iresaboru, which is one of our hotspots. The entire village has totally been marooned by the flood waters from Ewaso Nyiro River, and we have around 479 households that are in dire need of assistance in that specific area. This was the area that was first hit, that is why we are here. But as the rain continues, situations continue to unfold, and we as Kenya Red Cross, together with the county government, are working very closely to ensure that we are able to respond to the affected communities, specifically targeting those households that have been displaced owing to the floods that are ongoing within the county. Our targeting criteria, we are basically looking for households that have shelters that are totally destroyed, that have shelters that are partially destroyed but inhabitable, and also those shelters that could be permanent but are waterlogged owing to the flood situation. So right now, the county government is giving the affected population with food support, while the Kenya Red Cross Society is providing with non-food items that basically includes the shelter kits for affected communities. There we are talking about a kitchen set, we are talking about a pair of blankets, a pair of sleeping mats, 2 bar soaps, we are talking about 2 collapsible jerry cans. We have also insecticide treated mosquito nets, and also 2 tarpaulins, what we call the hema.
The house which are affected are around 340, but from the criteria which he has mentioned, those who need immediate interventions are around 100 households. And as you know that as county government, we don't work alone. We work with our partners, and our partners, he has explained what he has brought today, non-food items. And we as a county government, we have brought foods, that is maize flour, rice, and cooking oil. And each household will get around 8 kilograms of rice, 8 kilograms of maize flour, and 1 liter of cooking oil. These are just immediate intervention. We have other plans. We are talking with other partners who will come in hand and help the situation. And also our governor has promised that he has talked to the national government, which they are going to provide enough relief food. Planning to move to Iresaboru. As we all know, that area lower down there has been affected by the floods. Around 157 households, they have moved to high grounds, around 497, which has been marooned in that area by the rain. So accessibility is a problem. We as the county government, the governor has promised that he will look for air transport So that we can do the delivery of food stuff to that area, and also will help our partners to transport the non-food items. So as county government, we are really set and we are ready. As you all know, we anticipated this, though we are told that this is not El Nino that we anticipated, which was later we are informed that it's not El Nino, but this is an enhanced rainfall. But the effect is more or the same with El Nino. So we are set, we are as a county government. Today, what we are giving here is to support the small family which has been affected as per the criteria of the Kenya Red Cross. So we as a county government, when we had our contingency plan for El Nino, it was around 1.8 billion. But now, you know, the El Nino doesn't only affect the people, it affects the roads. There's the roads will be, you know, people will be, it will be impossible to pass, the road will be affected. Hospitals, now those water source of water pans, and even the water balls, all of them, they are affected, all need to be repaired. So as a government, after the advice of the national government that the El Nino is not there, we shelved the plan. But I promise and I assure you that from now henceforth, we'll start implementing the plan and we'll contact all the development partners. And even as we speak, our governor is at Nairobi, is in talk with the national government so that they come in. So I assure you that nothing will happen without our attention. We'll fully cater for it.
Tunashukuru serikali yetu ya county kwa sababu ya msaada ambayo tumepata siku ya leo, kwa sababu Red Cross wameweza kupeana non-food items, na pia sisi kama county government tumeweza kutoa chakula, ingawa pengine si chakula ambayo inatosha kila mtu, lakini tumeweza kutarget ile family ambaye imeweza kuathirika zaidi. Sisi kama watu wa Ngaremara tumeathirika sana kwa sababu maji yote ambayo inatoka Highlands ambayo ni area ya Meru yote inalenga katika Ngaremara. So katika vile data imepeanwa na watu wa Red Cross, kidogo ukiangalia kwa undani, sisi kama watu wa Ngaremara kidogo hatukubaliana na hiyo data kwa sababu watu wote wa Ngaremara wamekuwa affected. Hakuna mtu wa Ngaremara ambaye tunaweza sema kwamba kuna mtu ambaye ni mbaya kuliko mwingine, kwa sababu hiyo maji ikikuja inaingia kila nyumba. Kwa hivyo tunaomba tu serikali pamoja na wafadhili wengine waingilie kati, kwa sababu pengine hatutaachia hiyo kazi yote Red Cross peke yake. Wale partners wengine pia wanafanya kazi katika kaunti ya Isiolo waingilie kati kuona kwamba wameokoa maisha ya watu ya Ngaremara na pia kuwapatia support upande ya chakula, kwa sababu sasa mito yote imefurika na hakuna mtu pengine anaweza pata nafasi hata kwenda town. Kwa hivyo tungeomba tu wafadhili wengine pia wajitokeze, tuweze kusaidia ile family ambayo imebaki, kwa sababu wale tumewasaidia ni only 100 families. Na ukiangalia katika pengine ile data imepeanwa, kuna watu wengi ambao wameweza kuaffectiwa sana. Ukiangalia area kama ya Tractor, ukiangalia Atan, ukiangalia Kiwanja, Daba, Chumviere, Zebra, hiyo area yote imeweza kuathirika kwa sababu ya mafuriko. Kwa hivyo tungeomba tu wafadhili wote wajitokeze tuweze kusaidia watu wetu, kwa sababu ile kiwango pengine tulikuwa tunatathmini mambo ya hii mvua imekuwa zaidi. Kwa hivyo tungeomba tu watu wetu waje waungane pamoja na wale ambao wameweza kujitolea kama Red Cross tuweze kusaidia watu.